Mabibi na mabwana wa Omokenya TV mahali popote mlipo, hujambo? Happy New Year. Najua sasa tangu tuvuke, leo ni tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2025, siku ya Alhamisi. Nawatakia heri njema za mwaka huu mpya wa 2025. Lakini sielewi ni kipi ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya. Tulivuka mwaka tukadhani tumevuka na kusahau yale mabaya ambayo yaliwahi tendeka mwaka uliopita wa 2024. Lakini kuna jambo ambalo ni la kushangaza na kushtua pakubwa, haswa kwa wananchi katika taifa letu la Kenya na Wakristo nusura wakufe wakiwa kwa maombi kanisani. Kabla niendelee ni kueleza ni kipi hiki ambacho kinaendelea katika taifa letu la Kenya, ninaomba kushukuru wale ambao mnatazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Naomba kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele, na nia ya kubonyeza kengele ni kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Please, please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Ninaomba tu kwa heshima kubwa na unyenyekevu, na asante, barikiwa na Mwenyezi Mungu kwa kutii ombi langu. Nataka tusome kile ambacho kiliweza kuandikwa kwa mtandao, na kuna kanda ambayo naweka na kueleza kile ambacho kinaendelea. Tusome kwanza. Katika mtandao wa X kuna jamaa anaitwa Cyprian Is Nyakundi aliandika hivi: "Worshippers at Pefa Church in Kipipiri, Nyandarua County were on Tuesday night subjected to harrowing ordeal when police officers reportedly launched tear gas canisters into the church during New Year celebrations." Mumesikia kile ambacho kiliandikwa na Cyprian Is Nyakundi, eti kwamba wakati Wakristo walikuwa na mkesha wa kuvuka mwaka, ilikuwa siku ya Jumanne usiku, kuvuka usiku wa kuamkia jana siku ya Jumatano, wakiwa na mkesha wa kuvuka mwaka katika kanisa lile la Pefa Nyandarua Kipipiri. Sasa anadai kwamba tear gas, vitoa machozi, viliweza kurushwa kanisani, nusura Wakristo wauawe. Kuna kanda nakuwekea hewani, uisikize wewe mwenyewe. Nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja, lakini nasikia sauti, vilio hapa na pale, Wakristo wakisema, "Nisaidieni, tusaidieni, tunakufa, nichukueni, nichukueni." Naomba msikize nyinyi wenyewe, na hii kanda iliweza kuwekwa na si propaganda, ni kanda ambayo iliwekwa na kampuni ya KBC, channel ya serikali KBC. Tuone hiyo kanda.
Tuhotanire Ngai. Woi, tuoei Ngai. Woi.
Umetazama hiyo kanda ambayo iliweza kuwekwa na kituo kimoja cha kupeperusha habari humu nchini cha KBC, Kenya Broadcasting Corporation, ni kituo cha serikali nadai. Sasa I want to put this into perspective. Swali la kwanza tunajiuliza, nani ako na kibali cha kumiliki, cha kukuwa na tear gas, kitoa machozi? Kulingana na wewe, unaelewa kivipi nani anakuwa na tear gas? Utatuandikia kwa comment section. Siendelei, nafikisha hapo. Kwa nini huenda Wakristo walikuwa wanaandamwa wakiendelea na maombi? Ikumbukwe hii si mara ya kwanza Wakristo kushambuliwa na kurushiwa vitoa machozi wakiwa kanisani. Mwaka wa 2000, maana tunafanya uchanganuzi na kueleza na kurudisha nyuma, mwaka wa 2020 wakati kampeni zilikuwa zimechacha humu nchini kwa uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka 2022, Rigathi Gachagua na rais wa sasa, wakati huo alikuwa naibu rais, William Ruto, wakati walikuwa wahudhurie ibada kanisani kule Kenol katika kaunti ya Murang'a mwaka 2020, tear gas iliweza kurushwa, na wakati huo Daktari Fred Matiang'i ndiye alikuwa waziri wa usalama wa ndani. Tear gas zikarushwa kanisani, sijui kama njia moja ya kumzuia Ruto wakati huo kutohudhuria ibada kanisani na Rigathi Gachagua, kwa sababu ilikuwa wakati wa kampeni zilikuwa zimechacha hapa na pale. Lakini baadaye Ruto mwenyewe ambaye alikuwa naibu rais, sasa hivi ni rais, mheshimiwa wa Kenya wa tano, rais wa tano katika taifa letu la Kenya, akasimama na akatoa ahadi kanisani kwamba under his administration, katika uongozi wake, hakutashuhudiwa visa vya kushambuliwa kwa Wakristo, haswa tear gas kurushwa kanisani. Tumsikize ni kipi alisema wakati huo Rais William Ruto.
Nimefurahi leo kufika hapa Kenol. Vile mnasikia, mara ya mwisho nilikuja hapa Kenol, tulikuta polisi amesimama juu ya madhabahu na tear gas. Ndio mjue shetani ako na kiburi. Wale ambao walifanya hiyo maneno, mimi ndio ningewaomba msamaha, kwa sababu hiyo serikali ilikuwa mimi na Uhuru ndio tulitengeneza, lakini tukapata wafanyikazi wengine wa kiburi na madharau na wajinga, ndio wakakuja wakapiga tear gas kanisa. Kwa kanisa, poleni sana, mimi naomba msamaha. Lakini wale walifanya hiyo mambo ya aibu, Mungu amewashusha na Mungu amewanyenyekeza, na saa hizi wanajuta mahali walipo, ili wajue ya kwamba kuna Mungu mbinguni. Hakuna nafasi tena itafanyika katika taifa letu la Kenya ya kwamba tear gas itatupwa kanisani. Haiwezi kufanyika tena. We want to assure the church, we want to assure religious leaders, we want to assure every Kenyan that places of worship are sacred and no government will go and interfere in places of worship. Not my administration. We will make sure that we have respect for places of worship and we have respect for our spiritual leaders.
Umesikiza vile amesema yeye mwenyewe, under his administration hakutakuwa na mambo ya tear gas kurushwa kanisani kwa sababu kuna uhuru wa kuabudu. Lakini jambo hili limefanyika mwaka 2024 usiku tarehe 31, siku ya mwisho katika mwaka 2024 kuvuka mwaka wa 2025. Na wakati huo ni wakati rais alikuwa mamlakani na yeye ndiye yule ambaye alitoa ahadi kuhakikisha kwamba tear gas haitarushwa under his administration kwa kanisa. Lakini mimi sielewi nani anakubaliwa kumiliki tear gas. I think vyombo vya usalama Vinastahili kuanzisha uchunguzi na kujua nani alikuwa mhusika mkuu kurusha tear gas kanisani na kutawanya wale ambao walikuwa wanamwabudu Mungu. Na huyo Mungu halali. Hata kile ambacho mtu anafanya kwa giza, siku moja kitaanikwa peupe ili watu kujua. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp ili tuendelee kujulisha wengi zaidi, na usisahau kutupea a like ukipenda a thumbs up. Ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.